E bwana, kwa Tanasha Donna Oketch watu bwana wameanza kuzungumza kuhusu Zuchu. Kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa ameposti hii video akiwa na NJ, watu bwana wameanza kuzungumza kuhusu Zuchu. Kwanza watu wanazungumza kuhusu Zuchu kwamba mbona yeye hamzalii Diamond Platnumz? Zuchu mbona yeye hamzalii Diamond Platnumz? Hiyo ni moja, lakini mbili, wanalaumu kwamba Diamond Platnumz mbona alimuacha Tanasha Donna Oketch mzuri mrembo akaenda kwa Zuchu. Watu pia wanauliza kuhusu hilo. Sasa maoni kiukweli ni mengi baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa ameposti hii video na nimetoka kuletea hiyo story na watu kadha wa kadha wakakomenti kwa Tanasha Donna Oketch akiwemo Diamond, Esma Platnumz na wengine wakakomenti kwa Diamond Platnumz. Sasa kuna watu mashabiki hapa bwana wamejitokeza kama kawaida na kuanza kumsema Zuchu na kila na wengine kuzungumza kwamba kwa nini Zuchu bwana yeye hataki kumzalia Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema Zuchu anadhani hii ni AI. Zuchu anadhani hii ni AI. By the way, kuna shabiki huyu hapa yeye bwana ameandika matusi, ni kama amemtusi, amemkashifu mtoto kwa kumwambia kwamba domo, kwamba ila dogo ana domo kuliko baba yake aisee. Ila dogo ana domo kuliko baba yake aisee. Tanasha amemjibu huyu shabiki na kumwambia kwamba na hilo pua lako umeliangalia vizuri. Tanasha amemwambia na hilo pua lako kwamba na hilo pua lako umeiangalia vizuri, umeiangalia vizuri. Anaulizia kwamba huyu yeye amekosoa mdomo wa mtoto, je, pua lake yeye ameliangalia vizuri? Huyu akasema kwamba unaona ni ujanja sana kumsema mtoto eti mjinga kweli kweli wewe, Mungu akusamee. Haya, huyo ni shabiki. Huyu akaja akasema mimi kiukweli nashindwa kuelewa logic ambayo Diamond Platnumz kaitumia mpaka kumwacha huyu mwanamke kwenda kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwenye mapenzi hakuna logic mzee. Da, aise, kwamba kwenye mapenzi hakuna mambo ya logic. Huyu akaja akasema ila Simba la Masimba. Huyu akasema kwamba huyu anaosha Diamond interview ya kizungu. By the way, huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba huyu mtoto Nasibu Junior anamzidi Diamond Platnumz kwenye interview za kizungu. Huyu akaja akasema Zuchu komando sana ise. Imagine huyu ni ex wa mumewe na wamezaa. Zuchu komando sana ise. Imagine huyu ni ex wa mumewe na wamezaa. Watu hapo wamecheka kweli kweli hii comment. Huyu akaja akasema komando aswa. Huyu akasema kwamba nimecheka kweli kweli eti komando. Kwa sababu kwamba mnapambana sana kwamba mnapambana sana kumliza Zuchu, lakini si ujanja na nawaahidi hatoweza kulia. Huyu akaja akasema na wewe pambana kumfurahisha Zuchu. Kwamba eti kama sisi tunapambana kumliza Zuchu, basi wewe pambana kumfurahisha Zuchu. Haya. Huyu akaja akasema kwamba wow, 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 my daughter. Anasema your son amekuwa mkubwa sana. He is adorable. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kweli cheese kwamba Diamond kweli cheese I say. Unamwacha Tanasha Donna Oketch unaenda kumuoa Zuchu. I say kwamba bwana watu wanamuona kama Diamond Platnumz hakufanya chaguo lake kwa makini, hakufanya chaguo lake vizuri kumwacha Tanasha Donna Oketch na kwenda kwa Zuchu. Lakini unaambiwa kuwa mapenzi bwana hayana hizo. Mapenzi bwana hayana hizo. Mapenzi hayana kila mmoja ana test yake. Unaweza ukamwona Tanasha ni mzuri, lakini kuna vitu fulani hivi kanyimwa vipo kwa Zuchu ambavyo hivyo vitu ndo kipaumbele kwa Diamond Platnumz ili kuweza kuwa na huyo mwanamke. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona babake hajui Kiingereza?
Huyu akaja akasema kuwa Nasibu amecomment lakini Tanasha amemuignore, kwamba bwana Diamond Platnumz ka comment lakini Tanasha hajamjibu. Tanasha kamjibu Esma, kamjibu Abigail Chams, hajamjibu Diamond, hajamjibu Zari, wote wamecomment kwa Tanasha. Huyu akaja akasema Tanasha anasemaje huyo? Anasema Tanasha kidogo ameandika vitu ambavyo Diamond Platnumz ana damu kali sana. Huyu mwamba kwamba Diamond Platnumz ana damu kali sana. Huyu mwamba mtoto kila kitu anafanana. Huyu hapa anasemaje? Sehemu alizopita Diamond Platnumz hapa na kwa Zari ndo kwamba ndo kama huwaga pazuri kuliko sehemu zote. Kwamba kuliko sehemu zote ukitoa Mobeto wa Tanzania. Okay. I say alichokiandika. Anasema kwamba sehemu alizopita Diamond Platnumz hapa na kwa Zari ndo kama huwaga pazuri kuliko sehemu zote ukitoa Mobeto wa Tanzania. Yakasa pia kwamba Tanasha he is so adorable, congratulations mama. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema wewe ni mrembo aisee. Tanasha Donna Oketch akamtagi. Huyu akasema kwamba Tanasha hajakuchiti hapa, kwamba Tanasha hajakuchiti hapa, alikutendea haki. Kwa sababu kwamba kibongobongo uulizwe unapenda nini shule, useme lunch na kucheza. Kaweka emoji ya kucheka kweli kweli na broken heart, kwamba Tanzania uulizwe unapenda nini shule useme napenda kula na kucheza, viboko vingi sana.
Hi to everyone.
Hi.
It has been a hot minute. And today I thought I'd do a little questionnaire with my son over here. And yeah, Baba, introduce yourself. What's your name?
Nasib.
Nasib, and how old are you?
6.
You're 6? Oh wow, you're a big boy. And what school do you go to?
The number you have dialed is...
And who's your best friend in school?
Max.
Max? Only Max?
Yeah, and Tumi.
And Tumi?
Mm-hmm.
Oh, that's nice. And quick question. What is mommy's favorite color?
Pink and purple.
Oh my gosh, you really know me well. And what's your favorite color?
Blue and red.
Blue and red?
And white.
And white?
Yes.
What's your favorite thing about school?
I like to eat lunch and like to play.
You like to eat lunch and play?
Yeah.
Well, that's lovely. And what's your favorite Disney character?
Mickey Mouse and Donald Duck.
And who else?
Minnie Mouse.
Really? And where is your favorite country?
Tanzania.
Not Kenya?
And Kenya too.
Are you sure?
Yes.
But you have to pick one. What's your favorite, favorite one? Kenya or Tanzania?
Kenya. And Tanzania.
Oh my God. So you don't want to pick one. That's fair.
Okay.
And what is your mommy's name?
Tanasha.
And your daddy's name?
Nasib.
Mm-hmm. Very true. And wait, before you run away, hold on. Why don't you tell me which country would you like to visit where you can go to Disneyland?
America.
America?
Yeah.
Not Paris?
Paris too.
Really?
Yeah.